Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheck kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Pia kuna linki nimeziweka kwenye description, linki moja ya group la WhatsApp la pamoja, lakini pia kuna linki zingine za broker. Kwa hiyo unaweza ukafungua account ya forex kwa broker ambao nimeweka linki kwenye description. Leo nimekuandalia session namba 10. Hakikisha umefuatilia mfululizo kuanzia session namba 1, lakini pia usikose kuweza kufuatilia session namba 11 ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nimekusudia uweze kukielewa katika forex trading, ili uweze kutoka katika level ya beginner uwe advanced trader, then uweze kuwa professional. Sasa leo nimekuletea video ambayo inahusu forex strategy. Strategy ni nini katika forex? Strategy ni mpango kazi ambao utakuwezesha kuweza kupata katika trading zako. Namaanisha hii strategy unakuwa ni mpango kazi ambao unaweza ukaadapt kutoka kwa trader waliokwisha kupita au ukauunda mwenyewe au ukautengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo usitrade forex pasipokuwa na strategy. Na strategy ambazo tunazitumia, strategy ambazo zipo ambazo beginner anapaswa kuweza kuzijua mara tu unavyoingia katika hii industry ya forex. Kuna hizi top 8 best forex strategy kwa beginner ambazo unapaswa kuzijua. Namba 1 ni support and resistance, namba 2 trend strategy, namba 3 breakout strategy, namba 4 demand and supply strategy, namba 5 price action strategy, namba 6 indicator strategy, namba 7 fair value gap strategy na namba 8 market structure and institutional order flow. Kwa hiyo hizi ni strategy, hizi ni mbinu ambazo unapaswa kuweza kuzitumia as a beginner ili kuweza kupata profit pale unapokuwa unafanya trading. Tuangalie namba 1. Namba 1 ni support and resistance. Hii support ni hapo kuna vitu viwili, support pamoja na resistance. Kwa hiyo hii ni strategy, support and resistance strategy. Hii support nini? Support tunasema is area on a price chart that show buyer willingness to buy. Ina maana hii support ni eneo katika chart ambalo buyer ni nani? Buyer ni mnunuaji yupo tayari kuweza kununua. Kwa hiyo hii support ni line ambayo inachorwa chini katika chart yetu kama hapo unavyoona inachorwa chini, then price ikifika katika ile level ita bounce na kuweza ku turn back katika ile level ambayo imetoka. Kwa hiyo ile area tunaita ni support. Kwa hiyo buyer yeye anakuwa anaziangalia is edge, is point ili kuweza ku place order kuweza kubuy. Lakini muda mwingine hii support inaweza no, hii kitu nitakiongelea huko mbele. Tuangalie resistance. Resistance nasema it is a price level where an uptrend may pass due to surge in selling pressure. Hii resistance naweza nikasema ni ukinzani. Kwa hiyo price au bei ikifika katika level fulani kama unavyoona hapo juu kuna hiyo resistance. Bei ikifika katika level fulani itashindwa kuweza kuendelea juu. Kwa hiyo ile area tunaita ni resistance. Kwa hiyo unaweza ukawa una place order ya kusell hapo kwenye resistance, kwa sababu hii resistance ni line ambayo price haiwezi ikaweza kuendelea, otherwise labda kwa kuna breakout tutaiangalia huko mbele. Kwa hiyo hii support and resistance ni strategy ambayo beginner unapaswa kuweza kuijua, kwa sababu price, bei katika soko huwa inahesabu hii inaheshimu hii mistari ya support pamoja na resistance. Kwa hiyo as a trader ambaye unataka kuweza kuwa ni trader ambaye hubahatishi, unapaswa kujua vitu hivi. Kitu kingine ni trend strategy. Hii trend strategy hapo kuna vitu viwili. Tunaweza tukawa tuna trade katika uptrend au downtrend. Sasa hii trend strategy inasema is a strategy where trader buy when the price is near support and sell where is near resistance. Inamaanisha katika hii trend strategy buyer au seller anaweza kawa anauza hii price ikiwa imekaribia support au resistance, lakini katika mimi nimeweka advanced zaidi katika hii uptrend. Uptrend ni kama hii ambayo unaona soko linapanda juu, soko inaenda bullish. Kwa hiyo utachora line upande wa chini. Kwa hiyo ukichora hii line, soko lako itakapokuwa limekuwa push up, then likafanya retracement, then likaja likagusa ile line ambayo umechora ambayo tunaita ni trend line. Kwa hiyo kile inapogusa trend line, pale una confirm kwa strategy nyingine, then una place order ya kubuy kama soko likiwa lipo katika up trend. Kwa hiyo hapa katika hii up trend mark, up trends huwa tuna trade hivyo. Pia tuangalie katika down trend market, soko likiwa linashuka, soko likiwa linaenda bearish. Kwa hiyo kama soko likiwa linaenda bearish, tunachora line, tunachora trend line upande wa juu. Kwa hiyo tukichora trend line upande wa juu, soko tunajua linashuka. Soko linashuka. Ukitaka kuweza kufanikiwa hapa ni unapaswa kuweza kuplace order za kusell katika bearish market. Always nenda na trend. Kwa hiyo katika bearish market huwa tuna place order za kusell. Kwa hiyo tunachora hii line kama unavyoona hapo juu, then so na huwa tunatumia point mbili kuchora hizi line za trend line. Kwa hiyo soko kila litakapokuwa linagusa hii line linaanza kureact kuweza kwenda down, huwa tunakuwa tuna place order kusell. Pia tuangalie strategy ya tatu. Strategy ya tatu ni breakout trading strategy. Hii breakout hii ni endapo pale price imeweza kufail kuweza kureact katika resistance au kureact katika support. Kwa hiyo kama price ikishindwa kuweza kureact katika support au resistance, yani ikishindwa kuweza ku retrace na ikaendelea, tunasema kunakuwa kuna breakout ambayo inakuwa imetokea. Kwa hiyo as a trader unapaswa kuweza kujua namna kuweza kutrade katika breakout. Kwa hiyo lazima uweze kujua kuwa breakout inaweza ikatokea na ukaweza kutake advantage hiyo. Kwa hiyo as a trader, kama una trade katika hii breakout trading strategy, jua kuwa ina vunja ile support resistance. Kwa mfano ukiangalia katika hii chart hapo, hii ni resistance alafu breakout imetokea. Kwa hiyo one candlestick hapa imevunja hii resistance, then ikatokea hii breakout. Kwa hiyo unaweza uka place order baada ya candlestick moja kuweza kuvunja ile resistance, then uka place katika ile candlestick itakayofuata ikawa ni entry yako. Pia tukiangalia mchoro mwingine huu hapa, hii ni breakout ambayo imetokea katika downtrend kama unavyoona hapa, one candlestick imeweza ku break hii support. Kwa hiyo kama support imekuwa break na hii one candlestick, then uta place order katika hii candlestick inayofuata na utaweza kucapture hii downtrend kama unavyoiona. Kwa hiyo hapo utakuwa umetumia breakout trading strategy. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia hii breakout kwa kufanya strategy, kwa kufanya trading. Pia ukiangalia mchoro mwingine hapo, umeona hiyo kuna resistance hapo, ila kuna hii candlestick imeweza ku break hiyo resistance. Kwa hiyo utaanza ku place order kwa upande wa hapo juu na utaweza kuifollow hiyo trend. Na hii breakout huwa inakuwa inatokea kutokana na market shift. Inamaanisha soko linatoka katika range then linaenda katika trend, ni uptrend au downtrend. Kwa hiyo unaweza ukawa uka capture pale soko linapoanza kwenda katika aina nyingine. Kwa hiyo kuna hii njia nyingine ambayo ni demand and supply. Hii ni strategy au ni mpango kazi ambao trader huwa anakuwa anautumia. Sasa kuna vitu viwili hapa, kuna supply and demand. Hii supply and demand huwa inakuwa ina play big role katika market. Kwa hiyo unapaswa kuweza ku understand how to trade supply and demand zone. Kwa hiyo nitaandaa video. Tunasema supply and demands are area on a price chart where price of an asset tend to stall or to reverse. Hii supply and demand ni eneo katika chart ambao bei yetu lazima iweze kuheshimu hilo eneo. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna retracement, lazima kutakuwa kuna reverse katika hii area of supply and demand. Kwa hiyo unapofika katika price inapofika katika area ya supply and demand lazima iweze ku reverse au iweze ku stall. Sasa ukiangalia hapa katika chart hii, supply zone tunaichora kwa upande wa juu kama ulivyoona hapo, nitaelezea katika tutorial moja jinsi ya kuchora. Hiyo ndio supply zone. Kwa hiyo ukiona price imeenda hapo, imefika katika supply zone, then ime retrench, then ime reverse kama ulivyoona hapo. Na pia katika hii demand zone ambayo tunachora kwa upande wa chini, then utaona bei yako itaenda, then ikifika katika ili eneo la demand zone hiyo bei yako then ita react, itapanda. Kwa hiyo utakuwa na uwezo kuweza ku place order ya kubuy hapo katika demand zone baada ya hiyo price yako kuweza ku react katika hiyo demand zone. Hii demand zone huwa pamoja na support and resistance huwa inatuonyesha favorable price. Kwa hiyo big bank pamoja na institution huwa wanakuwa na play attention katika hizi supply zone, demand zone pamoja na support and resistance. Kwa hiyo as a trader ambao ni beginner unataka kuwa advanced trader, unapaswa kuweza kuzijua hizi area za supply pamoja na demand, kwa sababu zina play big role katika kukuwezesha wewe kuweza kupata profit. Strategy namba 5 ni price action trading strategy. Sasa hii price action trading strategy ni strategy ambayo unapaswa kuweza kuijua kwa sababu hii itakufanya uwe profitable daima. Tunasema price action is a strategy that involve analyzing market movement based on a price chart and pattern rather than laying heavy technical indicator. Katika hii price action, hii ni strategy au ni mpango kazi ambao unahusisha kuweza kuchambua soko kwa kuweza kuangalia bei ambazo zipo katika soko pamoja na kutumia pattern. Hii pattern kuna candlestick pattern pamoja na chart pattern. Candlestick pattern wanafunzi wangu nimeshakwisha kuweza kuwafundisha. Candlestick pattern zipo kama 11 hivi ambazo unapaswa kuweza kuzijua. Pia katika hii pattern huwa kuna chart pattern. Kwa mfano hapo kuna ascending triangle, descending triangle, top bottom. Kwa hiyo zote tutaziangalia. Sasa katika hii price action, key element of price action ni nini? Key element of price action hapa inakuwa ni trend identification. Lazima uweze kuidentify trend, ni uptrend au downtrend. Pia lazima uweze kujua support and resistance level. Pia lazima uweze kuzijua candlestick pattern pamoja na chart pattern. Pia lazima uweze kuzijua key level. Hizi key level ni tunasema ni significant price point on a chart like previous high and low. Hizi ni point katika chart ambazo always zinakuwa ni high and low. Hizi point huwa zinaonyesha reaction fulani. Kwa hiyo as a trader unapokuwa una trade price action lazima uweze kuzingatia hizi key level, na pia lazima uweze kujua trend inaenda katika direction ipi, pia uzijue zile candlestick pattern pamoja na chart pattern pamoja na hizi key level. Sasa hii price action trading strategy kama unavyoona katika mchoro, kuna uchambuzi wa hizi kuchora hizi support resistance kama unavyoona hapo. Pia kuna hizi candlestick pattern. Candlestick pattern kama hivi unavyoziona hizo hapo. Kwa mfano hapo kuna pin bar reversal au inverted hammer. Ukiangalia hapo pia akatumia tena pin bar. Kwa hiyo hizi huwa zinakuwa zinaonyesha reaction katika market. Pia unapaswa kuweza kuziweka kichwani hizi candlestick pattern kama hammer, morning star, doji, bullish engulfing pattern, bearish engulfing pattern, bullish alarm, bearish alarm. Kwa hii zote unapaswa kuziweka kichwani, then una confirm. Pia nyingine ni fair value gap. Hii fair value gap strategy, huu ni mpango kazi ambayo as a trader unapaswa kuweza kujua au kuutumia. Hii fair value gap unasema is a technical concept used by a trader to identify inefficient in price movement on a chart. Sasa katika hii fair value gap strategy isikuchanganye. Hii ni gap ambalo linakuwa linatengenezwa kutokana na strong momentum. Kama momentum ambayo inasababishwa na volatility ikiwa kubwa, yani candlestick ikiwa kubwa, unakuta kuna gap ambayo inakuwa inaliacha. Kwa hiyo we expect candlestick moja ikiclose nyingine ianze juu yake tena iendelee. Sasa kama kukiwa kuna strong movement, unakuta kuna gap linakuwa linaachwa baina ya candlestick moja na candlestick nyingine. Kwa hiyo price itaenda then ita reverse, itafika katika ile level, ita fill then itaendelea na safari yake kama ni uptrend au downtrend. Kwa hiyo lazima price ita react katika hii value gap. Kwa hiyo unaweza uka take advantage ku trade katika ile value gap, unaweza uka enter pale then uka exit kutokana na gap kuonyesha. Kwa mfano kama hapa katika hii fair value gap, okay, kama unavyoona katika hii picha ni ili gap hili hapa. Kuna hii candlestick moja ime open hapa then ika close hapa, nyingine hii big candle kama unavyoona ika Open hapa, then ikaenda ikawa strong, ikawa ni ndefu sana, then ikafuata nyingine ndogo ikaanza juu yake. Sasa kuna hili gap ambayo unaliona hapa, hili gap tunaita ni fair value gap. Kwa hiyo unaweza ukatrade kwa kuweza kutumia hili gap. Tutaona kwa mfano ukiangalia kwenye hii chart hii fair value gap nimechora box. Kwa hiyo nilivyochora hii box, ukiangalia hapa price imeenda upward, then ikashuka downward bearish, yani iliyofika katika hii fair value gap price ikareact hapa, then ikawa punched upward, then kuna fair value gap nyingine ikatokea, then price ikaja ika react tena katika hii fair value gap ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo as a beginner unaweza ukatrade kwa kuweza kutumia hii fair value gap strategy. Kwa hiyo usitrade as a una trade tu. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na mpango kazi ambao utakuwa kila siku unakuwezesha kuweza kutafuta entry. Kwa hiyo forex hatutrade tu hivi hivi kwa kuweza kuvutia, lazima uwe na mpango kazi ambao utakuwezesha kuweza kuingia sokoni kwa confidence, na ni lazima uweze kusubiri haya yote yaweze kutokea. Tuangalie strategy nyingine ni indicator strategy. Indicator huwa niliizungumzia kuwa ni nyenzo au ni tools ambayo inakuwezesha kuweza ku identify int au exit point, lakini indicator haifanyi kazi kwa asilimia 100. Namaanisha trading ya indicator ni sio ya kuaminika, muda mwingine inaweza ikakupa false signal. Kwa hiyo hii indicator strategy unapaswa kuwa nayo makini, sio kuitegemea. As a trader ambayo unataka kuweza ku move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unapaswa focus kwa demand and supply zone pamoja na price action. Hii price action somo lake ni ndefu, nitaifundisha zaidi. Sasa katika indicator strategy, indicator zipo nyingi na nimeziorodhesha katika video zilizokwisha kupita, zipo kama 9 hivi ambazo ni profitable indicator na ni simple as a beginner unapaswa kuzijua. Kuna relative strength index indicator, kuna parabolic SAR indicator, kuna Ichimoku cloud indicator, kuna average true range indicator, kuna Bollinger Band indicator, kuna stochastic oscillator indicator. Zipo almost kama 9 hivi ambazo ni profitable indicator kwa beginner ambazo unapaswa kuweza kuzijua. Nimeshakwisha kuziorodhesha na nimeweka namna jinsi ya kuweza kuziinsert katika MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Kwa hiyo unaweza ukacheck previous video na ukajua zaidi kuhusiana na indicator, lakini nitatengeneza video nyingi zaidi, zinaweza kufika video hata 100 katika hii indicator strategies. Kwa hiyo tutaziangalia hizo zote hizo indicator strategy ambazo unapaswa kuweza kuzijua au kuzifahamu. Pia tuangalie na ya mwisho hii market structure strategy. Sasa hii market structure ni baba lao. Pia kuna nyingine, kuna foot market structure and institutional order flow. Sasa katika institutional flow pale kuna kuhusisha kutumia footprint chart na chart ambayo haipo kwenye MT5 au MT4, zaidi trading view, na ni ya kulipia. Kwa hiyo tutaizungumzia siku zijazo. Sasa katika hii market structure nasema refer to the underlying framework of how price move, identifying swing high, swing low, support and resistance level. Katika hii market structure inamaanisha tunalipiga picha soko zima, yani soko zima tunali analyze na kuweza kujua direction yake inaendaje. Kwa hiyo lazima tuweze kujua soko linaendaje katika hii market structure, ambapo tuna identify framework, yani ile price movement yake inaendaendaje. Kwa hiyo tunaweza tuka identify swing high pamoja na swing low, pamoja hii support pamoja na hizi resistance. Lakini katika market structure inatupa uwezo wa kuweza kutambua trend, ranging au transitioning. Kwa hiyo hii market structure always inakuwa inatupa picha kamili ya soko linaendaendaje. Ndio maana hapa inatupa uwezo wa kuweza kujua trending yake ipoje au na ranging yake ipoje. Sasa Tuangalie key concept of market structure. Katika hii market structure vitu ambavyo tunadili navyo ni swing high, swing low. Utaziona huko mbele, swing high pamoja na swing low. Pia kuna support and resistance, hivi tushaziangalia, ni mistari ambayo tunaichora juu na chini katika point. Swing high na swing low ni zile, hizi ni point ambazo tunazichora hata katika resistance. Soko likienda likianza kureact then likawa linashuka chini, hiyo tunaita ni swing high, na kwa chini ambapo price ita react ambapo support inachora, hiyo tunaita ni swing low. Kwa hiyo huwa tunazi observe hizi katika hii market structure. Pia trend lines na channel pia huwa tunakuwa tunaziangalia. Okay, tukiangalia katika hii chart umeona soko limeenda katika uptrend lakini pia limeenda katika downtrend. Kwa hiyo hii market structure inatupa uwezo wa kuweza kujua soko pale ambapo linageuka. Kwa hiyo kwa kuweza ku identify market structure utakuwa na uwezo wa kuweza kujua soko linageuka. Kwa mfano kama unavyoona hapa kuna hii tunaita ni market structure shift. Kwa hiyo unaweza kujua soko linahama kutoka kwenye uptrend na linaenda katika downtrend. Kwa hiyo hii market structure, hii trading market structure huwa inatupa uwezo wa kuweza kujua mwelekeo wa soko uko vipi na kuweza kupata entry ambayo itaendana na trend yako, kwa sababu always trend is your friend katika trading ya hii forex au instruments nyingine. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.